Sala nyingine ya sunna ambayo mtu anapaswa asiache, wa salatu tarawih, swala ya tarawih ni sunna yenye uzito. Ameiwekea mabano huko namba 1 juu. Akasema sumiyat tarawiha, imeitwa ni swala ya tarawih, liannahum, kwa sababu kanu yastarihuna baina kulli taslimaini. Imeitwa tarawih liannahum, kwa sababu wenye kuiswali swala hii kanu yastarihuna, walikuwa wanapumzika, baada kulli taslimataini, baada ya kila salamu mbili. Yani zinaswaliwa rakaa mbili wanatoa salamu, zinaswaliwa rakaa mbili wanatoa salamu, alafu wanapumzika kidogo. Taslimataini ina maana ni rakaa nne hizo. Ndio zile watu wa huku kwetu siku hizi wenyewe wametunga tunga, wameweka weka nyiradi kidogo. Kuna rakaa nne za Muhammad, rakaa nne za Abubakari, rakaa nne za Umari, rakaa nne za Ali, zinakuwa 20 tayari. Kwa hiyo baada ya rakaa nne nne kuna mapumziko kidogo, wanaweka portion, alafu wakishapumzika ndo wanasimama wanasali tena rakaa nne, mbili salamu, mbili salamu, alafu wanapumzika kidogo. Ndio maana ikaitwa tarawih. Jamu yake tarawiha, tarawiha. Wa hiya almar'atu alwahida min arraha, wa hiya almar'atu alwahida min arraha. Tarawih maana yake almar'atu alwahida min arraha. Baada ya rakaa nne wanasema hichi ni kipumziko cha kwanza, na baada ya rakaa nne kipumziko cha pili, na baada ya rakaa nne kipumziko cha tatu, na baada ya rakaa nne kipumziko cha nne. Mithlu taslimati mina salam, ni kama mfano wa salamu. Taslimatun, kutoa salamu, mina salamu, ndio maana tarawih. Watusamma, na pia inaitwa qiyamu Ramadhan. Hii sala ya tarawih inaitwa qiyamu Ramadhan. Sala ya usiku inaitwa qiyamu lail, sala ya tarawih inaitwa qiyamu Ramadhan. Ni kisimamo kinachofanyika mwezi wa Ramadhani, maana hii husaliwa Ramadhani tu. Wayundabu, na inasuniwa, an yukhtama alquran fi salati tarawih tilata Ramadhani. Inapendezeshwa watu wanapofanya swala hii wahatimishe Qur'ani nzima juzuu 30 kwa muda wa siku zote za Ramadhani. Inapendezewa katika mwezi wa Ramadhani ile Qur'ani isomwe yote kwenye hiyo suna yao ya swala ya qiyamu Ramadhani. Kasema yundabu, inapendezewa, ni vizuri wakasoma. Kwa hiyo siku ya kwanza unasoma juzuu ya kwanza, siku ya pili juzuu ya pili, siku ya tatu juzuu ya tatu. Mwezi ukisha juzuu 30 zimemalizika. Ikiwa ni mwezi 20, ikiwa ni siku 29 au 30, mfanye utaratibu Ramadhani nzima na Qur'ani nzima, muwe mmehatimisha khatma nzima. Bi an yuqra kulla lailatin fiha juz'an, mufanye khatma moja ndani ya mwezi mmoja kwa kusoma kila usiku mmoja juzuu moja min alqur'ani, katika Qur'ani. Yuzi'uhu ala 20 rakaa, inaswaliwa hiyo juzuu moja inakatwa kwa rakaa 20 kwa mujibu wa shekhe alivyosema hapa, rakaa 20, 4 4 4 4, mnakuwa mshamaliza juzuu yenu nzima. Wa waqtuha baina salati al-ishai wa salati al-fajri, wakati wake wa kuisali ni baina ya sala ya isha mpaka sala ya alfajiri. Yani huu wakati huu wote mnaweza mkasali tarawih. Inawezekana mkasali magharibi, mkafuturu, mkapumzika kidogo, mkasali isha, mkapumzika kidogo, halafu mkaja mkaisali wakati wote saa 8, 9.
Kwa utaratibu wenyewe, mkawa mmeshapumzika. Watusalla qabla alwitr, na hii tarawehi inasaliwa kabla ya kumalizia na zile za rakaa za witri. Inasaliwa tarawih alafu wanamalizia watu na witri. Wal aslu fiha, asli katika kutekeleza sala hii, hadithu Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, hadithi ya Abi Huraira inasema hakika ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama qala, akasema, man qama ramadana, mwenye kusimama mwezi wa Ramadhani, imanan wahtisaba, akiwa na imani thabiti na akitarajia radhi ya Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu huyu husamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Huo mwezi alioamua kufanya qiyamu Ramadhan, akasimama kwa imani kabisa na kutaka radhi ya Allah, basi Allah humsamehe dhambi zake alizozifanya nyuma zote. Katika kitabu cha Bukhari hadithi hii ipo kwenye Babul Iman, kwenye Kitabul Iman. Kwenye Sahihi Bukhari hadithi hii ipo kwenye Kitabul Iman, babu tatawwu qiyami Ramadhana min al-iman. Kitabu chake cha alipoiweka hadithi hii kinaitwa Tatawwu qiyami Ramadhan min al-iman, kufanya suna ya kusali witri, kufanya suna ya kusali tarawehe ambayo ndo hapa imeitwa qiyamu Ramadhan, min al-imani, ni katika imani. Kwa hiyo mu'min hasa anatakiwa aithamini hii. Kwa Bukhari ni hadithi ya 37 kwenye kitabu chake hicho, na kwa Muslim pia hadithi hii iko, salatul musafirina wa kasriha. Hadithi hii inapatikana kwenye kitabu kile cha salatul musafirina wa kasriha, sala ya wasafiri na ufupisho wake. Babu targhibu fi qiyami Ramadhan, kwenye mlango wa hamasisho la kusali sala ya tarawehe ambayo ndio inaitwa qiyamu Ramadhan. Kwa Muslim ni hadithi ya 709, 759. Maneno yaliyotumika kwenye hadithi imanan wahtisaban. Kwa hiyo neno imanan maana yake tasdiqan bi annahu haqqun, kasali mtu sala hii huku akiwa anaamini na anasadiki moyoni mwake kwamba hii ni amali ya haki. Ihtisaban maana yake ikhlasan lillahi ta'ala, amefanya amali yake hiyo kwa ikhlasi kabisa, kukusudia radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ana Aisha radhiyallahu anha, na imepokelewa kutoka kwa mama Aisha radhiyallahu anha, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, hakika ya mtume sallallahu alayhi wasallam, salla fil masjid dhata lailatin, alisali kwenye msikiti wake pale usiku mmoja mwezi wa Ramadhani. Yani wameshasali isha yao, mtume akasimama kusali hii sala ya inaitwa qiyamu Ramadhani. Fasalla bisalatihi nasun, aliposimama mtume kusali watu wakaunga nyuma yake, wakatengeneza jamaa, watu wengi tu wakamfata. Washasali faradhi, wakaona mtume kasimama anasali, watu wakaunga nyuma yake safu, wakasali sala yake hiyo aliyosali. Thumma salla min alqabila, alafu siku ya pili mtume akasali tena sala yake ile ya jana, sijui ndo mwezi pili itakuwa. Fakathura nasu, watu wakaongezeka. Jana waliambizana, jana baada ya Isha tulisali sala nyingine pale, mtume katusalisha. Siku ya pili watu wakaambizana, wakaongezeka. Thumma ijtamau min al-lailati thalitha, siku ya tatu wakakusanyika zaidi, au rabia, au ni siku ya nne. Kwa hiyo itakuwa ni siku ya tatu au ya nne, watu wakakusanyika wanakuja kusali nyuma ya mtume. Falam yakhruju ilaihim Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, siku hiyo iliyoendelea mtume hakutoka kwenda kuiswalisha ile sala. Watu wengi na mtume hakutoka, mwenyewe kaswali nyumbani kwake.
Falamma asbaha, kulipopambazuka asubuhi sasa, qala, Mtume akasema, qad raaitu alladhi sanatu, nimeona mlichokifanya jana, nimeona mmekusanyika kwa wingi hapa mnasubiri. Falam yamnauni min alkhuruji ilaikum, na mimi nimekuoneni kwamba mpo mmekusanyika kwa wingi mnanisubiri, lakini falam yamnauni min alkhuruji, hakuna kilichonizuia kutoka kuja kusali, ilaikum, kuja kwenu kusali, illa anni khashitu an tufrada alaikum, kilichonizuia nisije, niliogopea nikija likaendelea hili zoezi, Allah atakuja kufaradhisha na hii iwe faradhi, na ikifaradhishwa itakuja kuwa ni mzigo. Nyinyi mtasali kwa mapenzi, imani yenu kubwa, lakini watakuja kushindwa wengine kutekeleza faradhi hii. Wadhalika fi Ramadhana, na tendo hili lilitokea ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo Mtume alikuwa hapendi mazito kwa umati wake, kama alivyosifiwa na Allah kwa kusema laqad jaakum rasulun min anfusikum, nyinyi mmejiwa na mtume mwenzenu mnamfahamu. Azizun alaihi ma anittum, jambo linalokupeni nyinyi dhiki kwake ile na kuwa mzigo mara nyingi. Harisun alaikum, mtume wenu anapupa ya kukutakieni kheri na mafanikio. Bilmuminina raufur rahim, kwa waumini mtume wenu ni mpole, anawahurumia sana. Na pia kuna hadithi ya mama Aisha imesema, ma khuyira Rasulullah sallallahu alayhi wasallama baina al-amraini illa akhadha billati hiya aisarahuma, hajapatapo kukhiarishwa na Mola wake mtume sallallahu alayhi wasallam baina ya mambo mawili, kwamba aidha chagua hili au hili, fanya hili au hili. Akipewa khiari kwenye mambo mawili, basi yeye mtume alikuwa akhadha bi aisarahuma, huchagua lile jepesi lao, lile jepesi ndo huchukua, asema nitafanya hili, japokuwa aliloliacha lina fadhila zaidi, lakini anaogopea lina mashaka zaidi nyoyoni mwa watu kukubalika. Kwa hiyo huchagua jepesi, halafu akalihamasisha kwa watu ili wakilitenda watapata fadhila, na kwa sababu pia keshawapunguzia mzigo au uzito kwa lile jambo ambalo kaliona hili kidogo gumu kuliko hili. Kwa hiyo na hili la tarawih kasema kaogopea akitoka akaliendeleza, Allah anaweza akaja akaleta aya liwe lifaradhi na watu wake hawatoliweza, kawaonea huruma. Kwenye kitabu cha Bukhari hadithi hii iko kwenye kitabu Aljumua, babu kitabu cha Ijumaa, babu man qala fil khutbati ba'da thanai amma ba'd. Kuna mlango unaosema mtu anayekuwa anatoa hutuba akasema kwenye hutuba yake amma ba'd, kaanza na utangulizi alafu akasema kabla ya kuendelea na hutuba yake amma ba'd. Ni hadithi nambari 882 kwa Bukhari, na kwa Muslim hadithi hii iko kwenye kitabu Salati al-Musafirina wa Kasriha, kitabu kile kile maarufu, babu targhibu fi qiyami Ramadhana, kwenye mlango unaohamasisha kusali sala ya tarawehe ambayo ndio inaitwa qiyamu Ramadhan, wa huwa tarawih. Qiyamu Ramadhan ndio hiyo tarawehe yenyewe. Kwa Muslim ni hadithi ya 761. Walafdhu lahu, hadithi hii iliyoandikwa hapa imechukuliwa kwenye kitabu cha Muslim, Sahihi Muslim. Maneno yaliyotumika kwenye hadithi, alladhi sana'tum, qad ra'aytu alladhi sana'tum, nimeona mlichokifanya jana. Yani nyinyi mpo mmekusanyika na nimekuoneni, lakini sijaja makusudi, ndio maana yake. Sanatum ai maana yake ijtimaikum lisalati wa intidhari, nimekuoneni jinsi mlivyojiandaa kwa ajili ya sala na mume nisubiri sana, sikuja. Wa ana Abdurrahman ibn Abd al-Qari, ibn Abd al-Qari. Pia imesimuliwa hadithi kutokana na Abdurrahman ibn Abd al-Qari qala, Amesema kharajtu ma'a Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, mimi nilitoka na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu lailatan, usiku mmoja, fi Ramadhana, ulikuwa ni usiku wa mwezi wa Ramadhani, ila almasjidi, nilitoka mimi na Umar kwenda msikitini. Fa idha nasun, tahamaki msikitini tukakuta kuna watu wengi, auzaun mutafarriquna, watu wa maeneo mbalimbali wanatoka sehemu mbalimbali, wamejaa mle msikitini. Yusalli rajulu linafsihi, kila mtu alikuwa anasali mwenyewe peke yake peke yake, hakuna jamaa. Wa yusalli rajulu fayusalli bisalatihi arrahtu, tukawaona na wengine mtu anasali na watu wake, familia yake au watu wanaotoka pamoja wako nyuma yake wanasali pamoja msikitini mle. Faqala Umaru, Umar akasema, inni ara, mimi naona, lau jamaatu haulai ala qari'in wahidin, hawa watu humu msikitini waliotawanyika tawanyika wanaswali vikundi vikundi, mmoja mmoja, mimi naona lau kama tungeliwafanyia jamaa moja wakasali sala nyuma ya imamu mmoja, akawasomea Qur'ani imamu mmoja, lakana amthala, kama tutafanya hivyo itakuwa tumepractice zaidi kitu ambacho kilikuwa kipo. Thumma zaama, thumma azama, thumma azama fajamaahum, halafu Umar akafanya, akatake action, kasema maneno halafu akayafanyia kazi. Azama fajamaahum ala Ubay ibn Ka'b, aliwakusanya watu wote wanaoswali swali mle mtawanyiko mtawanyiko, akamuagiza Ubay ibn Ka'b awaswalishe, yeye ndo awe imamu wao. Thumma kharajtu ma'ahu lailatan ukhra, halafu mimi huyo aliyesimulia hadithi nikatoka naye tena Umar kwenye usiku mwingine, Ramadhani hiyo hiyo. Wannasu yusalluna bisalati qari'ihim, watu wanasali nyuma ya imamu wao mmoja. Siku nyingine tukenda, qala Umaru, Umar akasema ni'mal bid'atu hadhihi, yani kile alichokifanya jana yake Umar, siku ya pili kaja watu bila ya kuhimizwa washakitendea kazi, wana imamu wao mmoja, wote wanasali nyuma ya imamu mmoja. Umar akasema ni uzushi mzuri nilioufanya. Hii tukio hili limetokea wakati Mtume kishafariki. Ile hadithi ya kwanza ya kwamba nimekuoneni mlichofanya jana ni kwamba kaona Mtume wakati wa uhai wake. Kwa hiyo kitendo cha kutokuja akaendelea kuwasalisha, yeye Mtume aliogopea isije ikafaradhishwa. Kwa hiyo tena ikawa kila mtu akitaka kuswali swala hii aswali mwenyewe kwa wakati wake. Kwa hiyo huyu Umar wakati wake na huyu aliyefuatana naye, watu tena walikuwa wenyewe kila mmoja kwa upande wake anaswali mwenyewe mwenyewe. Umar akaja akawarejesha kwenye jamaa. Kwa hiyo kasema ni bidaa nzuri, ni uzushi mzuri, kwa sababu hichi kitendo kilishafanyika wakati wa uhai wa Mtume. Kilichomzuia Mtume kukiendeleza ni kwamba isije ikafaradhishwa. Sasa hivi Mtume hayupo, atafaradhishiwa nani? Wahai hakuna tena. Kwa hiyo ni suna inabaki pale pale na ni inafaa kuiswali jamaa, kwa sababu Mtume keshawahi kuwasalisha watu sala hii jamaa, hakuiendeleza kwa kuogopea isijefaradhishwa tu, lakini Umar akairejesha tena ili sala iswaliwe kwa jamaa, kuliko kuwa msikitini mna jamaa jamaa nyingi, huyu anaongoza watu wawili, huyu kaja na familia yake, wana jamaa yao, na kila mmoja kwenye sala yake anasoma Qur'ani. Kwa hiyo akawekea utaratibu, akasema ni'mal bid'atu hadhihi, hii ni bid'a nzuri sana hii, nimeleta uzushi mzuri. Wallati yanamuna anha afdalu min allati yaqumuna yani akhiru llaili, wale ambao wanalala kwanza halafu ndo wakasali tarawehe yao ni bora zaidi, washajipumzisha Wameamka, wanajimwagia maji, wanatia udhu, wanaswali wakiwa na uchangamfu. Kwa hiyo wanaswali vizuri zaidi kuliko wale ambao kishatoka kula futari zake, na mwingine mlafi anapapia kweli kweli, kaja mle tumbo bwi, hana khushui, hana chochote. Kwa hiyo yule ambaye kala kapumzika akaamka alafu akaisali, inakuwa ni vizuri zaidi. Ndio hiyo anasema wallati yanamuna anha, wale watu ambao wanalala kwanza halafu wakaiswali baada ya kuamka, afdalu, wanaikuwa wamefanya kitu bora zaidi, minallati yaqumuna, kuliko wale ambao wanaunganisha baada ya isha wakaunganisha na tarawehe. Yani maana yake anakusudia akhirul laili, wanaoiswali mwisho wa usiku wanakuwa wanapata khushui zaidi na sala yao au ibada yao itakuwa bora zaidi. Wakana nasu yaqumuna awwalahu, lakini watu walikuwa wanasimama mwanzo wa usiku baada ya sala yao ya isha, wanaiswali kabisa, alafu ndo wanaenda kupumzika. Hadithi hii ya Umar ibn al-Khattabi kama alivyoisimulia Abdurrahman ibn Abdul Qari, inapatikana kwenye kitabu cha Bukhari, kwenye kitabu Tarawih. Sahihi Bukhari iko kwenye kitabu Tarawih, babu fadlu man qama Ramadhana, mlango wa fadhila za mwenye kusimama qiyamu Ramadhan. Ni hadithi ya 1906. Maneno yaliyotumika kwenye hadithi, auza'u manake jamaatun, auzaa jamaatun, vikundi vikundi vya watu ndani ya msikiti mmoja. Na neno rahtu manake maduna al-ashara, rahtu ni watu ambao hawazidi 10, chini ya 10. Kwa hiyo kuna jamaa ya watu watatu, watu watano, iwe ya watu 9 na hivi, walikutikana hivyo. Mina rijali, katika watu wanaume. Na neno ni'mal bid'atu hadhihi, huu ni uzushi mzuri, manake hasanun hadha alfi'li, hichi kitendo tulichoamua kufanya ni kitendo kizuri sana, jambo jema tumefanya hapa, kuwarejesha watu wakaswali katika jamaa moja badala ya jamaa nyingi na wote wanasoma viraa vyao. Tumeweka watu katika utaratibu wa kumfuata imamu mmoja, ni jambo zuri tumefanya. Walbid'atu mastuhditha ala ghairi mithalin sabaqa, asili ya neno bid'a mastuhditha ni jambo lililozuliwa, ala ghairi mithalin sabaqa, limezuliwa jambo jipya kabuni mtu pasi na mfano aliyouiga pahala. Watakunu hasanatun wa mashrua in wafaqat ash-shar'a, litakuwa ni jema na litakuwa limekubaliana na sharia likifuatana na maagizo ya sharia. Sasa hili limekubaliana na sharia kwa sababu tangu uhai wa Mtume liliwahi kutendeka jambo hili, na dharura ya kuvunjika kwake tumeelezewa. Angelisimamia Mtume likadumu, wangeonekana wanaweza likafaradhishwa. Kwetu sisi lingelikuwa mzigo, maana huyo anayeswali sasa anatafuta super speed, msikiti unaoenda haraka haraka. Yeye hataki khushui wala tadaburul qiraa, anakwenda msikiti unaosomwa ina atainaka na wal asri, au kuanzia alamtara na kisio chake kul huwallahu mpaka inamaliza, halafu wanajisifu sisi tumeswali raka 20 na tumemaliza mwanzo. Si kwa lengo kama la wale wanaotaka radhi ya Allah wakaswali kwa unyenyekevu. Kwa hiyo mfano wa hii swala upo tangu wakati wa Mtume, wao wamerejesha kitu ambacho kilikuwepo. Kwa hiyo katumia tu neno bid'a kwamba hili jambo tumeliweka katika hali nzuri, kama sisi ndo tumezua kuwawekea watu waliotawanyika jamaa moja, lakini wakati wa Mtume lilikuwepo hili swala na Mtume mwenyewe aliswalisha swala hiyo na yeye ndo akawa imamu. Aliliacha kwa sababu ya kuogopea zisije zikashuka aya ikafaradhishwa, watu wake baadaye wakashindwa kutekeleza.
Watakunu hasanatun. Kwa hiyo uzushi kama huu unaweza ukawa mzuri wa mashrua na ukawa unakubalika kisheria, in wafaqat shara, ikiwa utawafikiana na vigezo vya sharia. Wandarajat tahta mustahsan fihi, na ikawa limefungamana na jambo ambalo linapendeza, na hili ni jambo linapendeza, lilikuwepo wakati wa Mtume. Wadhamimatun mafrudhatun in khalafathu, lakini jambo hili hili la uzushi litakuwa ni jambo linalolaaniwa na ni jambo ambalo litakuwa halikubaliki ikiwa litapingana na sharia. Sharia haitaki wewe ukabuni lako ukalilazimisha. Ama jambo ambalo linakubaliana na sharia, lina karin, basi naweza likawa ni jambo zuri. Au indarajat tahta mustakbahi fihi, au ikawa jambo lililobuniwa linatokana na kitu kibaya kisichotakiwa, kisichopendeza, basi na hicho kilichobuniwa kitakuwa kinaingia kwenye ule ule ubaya na kutokupendeza. Wa in lam tukhalif shara, hata kama hakikhalifiani na sharia, lakini kama kibaya hakipendezi, basi kitakuwa kilichopangwa, kilichobuniwa, kilichozuliwa kitakuwa ni kibaya vile vile, hata kama hakipingani na sharia unavyoona, lakini kitakuwa ni kibaya. Walam tandarij tahta aslin fi kitu ambacho kitakuwa ni kibaya kinachozuliwa ni kile ambacho hakitokani na asili njema, hakina asili nzuri, itakuwa ni kibaya. Walam tandarij tahta aslin fihi kanat mubaha, hata kama kitakuwa hakitokani na kitu chenye asili, basi kitakuwa ni mubaha. Warawa al-Baihaqi biisnadin sahihin, muhadith mwingine Baihaqi amesimulia hadithi ambayo ina sanadi nzuri, sanadi yake sahihi. Amesema Baihaqi annahum kanu yaqumuna ala ahdi Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, watu walikuwa wanasimama kiamu Ramadhan wakati wa ukhalifa wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Fi shahri Ramadhana, walikuwa wanafanya kiamu Ramadhan, yani ndio hiyo tarawehe, mwezi wa Ramadhan bi 20 rakaa. Baihaqi anasema wakati wa Umar walikuwa wanasali rakaa 20. Warawa Malik rahimahullah, Imam Malik naye ametoa hadithi, Allah amrehemu. Rawa Malik rahimahullahu ta'ala fi al-Muwatta. Imam Malik ana kitabu chake cha hadithi kinaitwa Muwatta. Kwenye kitabu chake hicho amesimulia hadithi akasema, kana nnasu fi zamani Umara, watu katika zama za uongozi wa Umar walikuwa yaqumuna fi Ramadhana bi 13 rakaa, wanasimama Ramadhani, qiyamu Ramadhani, yani ndo tarawehe, walikuwa wanasali rakaa 13. Bi 23 rakaa, walikuwa wanasali bi 23 rakaa, walikuwa wakati huo wa Umar wanasali rakaa 23. Huyu kasema 20, huyu anasema 23. Lakini 20 ndo zinakuwa za tarawehe na 3 ndo wanamalizia za witri, wale wanaosali kabisa witri. Wajamaa al-Baihaqi, huyu Baihaqi alosema 23 ameujumuisha, amejumlisha baina riwayataini. Jamaa al-Baihaqi, amechanganya, amejumuisha Baihaqi baina riwayataini, baina ya riwaya mbili, bi anna thalathi, kwa sababu hizi tatu kanat witran, zilikuwa ni za witri. Kwa hiyo ni rakaa 20 za tarawehe au zikiitwa qiyamu Ramadhan, na halafu wanamalizia na rakaa 3 za witri. Maneno yaliyotumika katika hadithi, kuna neno almuwatta, qala fil muwatta. Almuwatta ni kitabu cha Imam Malik kama tulivyosema.
Na kwenye kitabu hicho hadithi hii inapatikana kwenye kitabu Salati fi Ramadhan, kitabu cha sala ya Ramadhani, sala ndani ya mwezi wa Ramadhani. Babu majaa fi qiyami Ramadhan, kwenye mlango wa simulizi zilizokuja kuhusiana na qiyamu Ramadhan ambayo ndo tarawehe. Kwenye Muwatta kwa Imam Malik, hiyo ni hadithi ya 5. Baihaqi naye kwenye kitabu chake hadithi hii inapatikana kwenye kitabu Sala, kitabu cha sala, babu maruya fi adadi rakaati alqiyami fi shahri Ramadhan, mlango wa yaliyopokelewa katika idadi ya rakaa za kisimamo cha tarawehe au cha qiyamu Ramadhan. Ni juzuu ya pili kwa Baihaqi, ni kwenye juzuu ya pili ya kitabu chake ukurasa wa 496. Kwa leo inshallah tuweke hapo, panatosha. Tutakuja kuendelea na shuruti za sala kwenye darsa ijayo. Leo tumesoma maneno machache lakini yana sherehe nyingi. Wa thalathu nawafila, na kuna suna tatu muakkadatun zilizotiliwa mkazo. Wa thalathu nawafila muakkadatun, sala tatu zilizotiliwa mkazo. Ya kwanza salatu laili, ni sala ya usiku au tahajjudi au qiyamu laili. Ya pili salatu dhuha, ni sala ya asubuhi au inaitwa salatu awabin, sala ya watu wanaorejea kwa Allah, wanaojipendekeza kwa Allah. Na sala ya tatu salatu tarawih, ni sala ya tarawih au pia inaitwa qiyamu Ramadhana. Hayo ndo tulosoma leo.